Jina langu naitwa Dr. Tobias. Mtazamaji wangu, karibu tena kwenye kipindi hiki, kipindi ambacho kinachokupa elimu na maarifa mbalimbali. Lengo hasa na makusudi ni kuona kwamba familia zinasonga mbele. Mtazamaji wangu, leo nataka nizungumze na wanawake ambao wako kwenye ndoa. Tumeona watu wengi sana, hasa wanawake walio kwenye ndoa, wakihangaika usiku na mchana, wakijitabisha sana kwa ajili yetu sisi wanaume, na matabiko yao ni kuhakikisha kwamba wanawafurahisha au wanatufurahisha sisi wa baba ambao tupo kwenye ndoa. Mwanamke ni kiumbe ambacho kinastahili kusifiwa, kinastahili kusifiwa, kinastahili kuheshimiwa, ni kiumbe ambacho kinastahili kupewa pongezi kwa kila jambo. Jambo la kwanza, tumeona wanawake wengi kama nilivyosema kwamba wamekuwa wakihangaika sana kutafuta mbinu au kutafuta namna ya kuweza kumfurahisha mwanaume, hasa wale ambao wako kwenye ndoa. Na juhudi zao hizo, wakati mwingine wanawake hao wameona kwamba au wamekuta kwamba zimegonga ukuta, kwa sababu kila wanachokifanya kwenye ndoa wanaume au mume wake anakuwa hariziki nacho wala hafurahishwi nacho. Hapa namaanisha kwenye tendo la ndoa. Na tumeona watu wengi sana, hasa wanawake, wakijaribu mpaka kudownload video mbalimbali zinazoonyesha masuala hayo ya faragha za kitandani, na wengi wamejaribu kuiga zile namna au zile staili, lakini lengo kubwa ikiwa ni pamoja na kumfurahisha yule ambaye wanaishi pamoja naye. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja, wewe mwanamke ambaye unayetabika sana kwa ajili ya kumfurahisha mume wako. Jambo la kwanza, fahamu ya kwamba mwanaume ni kiumbe ambacho kwanza hakina shukrani hata siku moja. Mwanaume hata kama ungemfurahisha, ungetafuta namna ile yote ambayo unayojua, ukiwa na maana kwamba aweze kutulia kwenye familia au kwenye ndoa, wakati mwingine unaweza usifaulu, kwa sababu mwanaume ni kiumbe ambacho wakati mwingine kukifurahisha ipo kazi kubwa sana. Tumeona ndoa nyingi sana zikivunjika, hasa wakilaumiana kwamba aidha mwanamama hajui namna ya kumfurahisha mume. Ni wanawake wachache sana ambao wamewaacha waume zao eti kwa sababu hawafurahishwi. Hii ni kwa sababu wanawake wengi wanakuwa na roho ya uvumilivu. Sasa nikaona kwamba sio vibaya nije nizungumze na wewe mwanamama leo kwamba mume wako hata kama utamfurahisha kwa namna gani ile, inawezekana ikawa sio sababu ya yeye kutulia kwenye ndoa. Wakati mwingine nilisema kwamba wanaume wengi wana mioyo au wana roho kama za mbwa. Sijasema kwamba ni mbwa, ila mioyo yao ni watu ambao wakimuona yule wanamtamani, akipita yule wanatamani, wakimuona yule wanatamani. Tumeona watu wengi sana ambao wamepata wanawake wazuri kulingana na mahitaji yao, lakini bado mwanaume unakuta hajatulia. Wewe mwanamke, nataka nikwambie kitu kimoja. Hata kama ungefanya vile ambavyo ulivyofundishwa, hata kama ungekuwa una video 800 kwenye simu yako ambayo inaonyesha namna mbalimbali, kama mwanaume wako ana roho ya namna hiyo, hawezi kutulia kamwe. Mwanaume hawezi kutulia kamwe, hata kama utampa style, hata kama mguu mmoja utaweka kibamba alafu mwingine uweke Kilimanjaro, yani kwa maana ya moshi, yani utanue miguu unavyojua, ufanye unavyojua, mume wako kama na roho ya mbwa hataweza kutulia. Mwanaume ni kiumbe ambacho hata kama ungekifurahisha, hata asante hasemi. Sasa leo nataka nikwambie kitu kimoja, wewe mwanamama. Kama mume wako ni mtu ambaye amekuwa akikuumiza moyo, amekutoa machozi sana, amekufanya ujihisi kwamba wewe ni kama una bahati mbaya, na huenda imefikia tunaona kwamba unajuta hata kwa nini umeolewa na huyo mwanaume. Nataka nikwambie kitu kimoja, hakuna sababu ya kujuta, kwa sababu maisha ni haya haya. Atarukaruka, atakwenda huku na kule, lakini fahamu ya kwamba wewe ndio mama wa nyumbani, wewe ndio mke wake halisi. Atahangaika, inawezekana ikawa ni masuala tu ya utoto na ujana mwingi au uwepo wa fedha ndio ambao unaomsukuma. Unajua, mtu akishakuwa na pesa wakati mwingine anaweza sikuone kwamba wewe ni wa maana sana, na badala yake akaona kwamba wale makahaba ambao wako mtaani ndio wa maana sana kwake kuliko wewe mama wa nyumbani, unampikia, unamfulia, unafanya usafi, Ya watoto na mambo mengi sana ambayo unayoyafanya. Sasa inawezekana matendo hayo yote akawa anafanya kwa sababu ya uwepo wa pesa au kuwa na kazi nzuri au kuwa na gari nzuri, kuwa na maneno mazuri, lakini pamoja na yote unajikuta kwamba moyo wake amewekeza sana kwa makahaba kuliko kuwekeza kwa mke wake wa ndani. Sasa mwanaume wa sampuli hiyo, wewe mama wa ndani, hata kama utajishughulisha kiasi gani, hata kama ungekata kiuno kama feni, nataka nikwambie, kama mume wako akili yake bado haijatulia, haitakuwa sababu ya yeye kutulia kwenye familia. Nini kifanyike? Hakuna sababu ya kuumiza moyo wako, hakuna sababu ya kulia. Kuna usemi tunasema kwamba kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Atarukaruka, atakwenda kaskazini, atakwenda kusini, atakwenda magharibi, atakwenda pande za dunia, lakini wewe ndio mama wa nyumbani. Usisumbue sana akili yako kuwaza namna gani ambavyo unavyoweza kumfurahisha, kwa sababu mahali penye upendo hakuna chuki. Hata kama utakuwa hujui mapenzi, hata kama hujui chochote kile, kama kweli amekupenda kutoka moyoni, lazima atakuheshimu, lazima atatulia. Unachotakiwa kufanya maisha yako na ya kwake, kwa dini yako, kwa imani yako, fanya maombi kwa ajili yake, soma dua kwa ajili yake. Wakati mwingine imefikia hatua sasa mpaka umeona kwamba ni kama ndoa imekuwa ni chungu tena, pamoja na kwamba umekuwa ukivumilia matendo yake ya kishenzi, matendo yake ya kipumbavu, lakini bado umekuwa mvumilivu. Nataka nikwambie, kwenye uvumilivu wako huo kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu atakifanya kwa ajili yako. Kuna siri ambazo mume wako anazifanya ambazo haujui, lakini kwa uvumilivu wako ambao unaofanya kwenye ndoa yako utasababisha Mwenyezi Mungu adhihirishe na yale maovu mengine ya kwake ambayo ulikuwa wewe hauwezi kuyajua. La msingi, maisha yako yasomee dua, maisha yake yasomee dua. Kwa imani yako anaweza akatulia. Unaweza kupita kwenye wakati wa uchungu sana, wakati wa kilio, ukakuwa na tatizo mpaka unashindwa namna ambayo unaweza kusaidia. Wakati mwingine unaweza kuwa na tatizo kiasi kwamba unakuwa na mtu wa kuweza kumweleza kile kwamba uko. Matokeo yake unabaki mtu wa kulia ndani kwa ndani, unateseka ndani kwa ndani. Nataka nikwambie, matatizo haya ambayo unayopitia kwa sababu ya mume wako yote yanaisha. La msingi nimesema, endelea kuvumilia, lakini machozi yako yanaisha. Usiumize akili yako kuwaza namna gani ambavyo unaweza kupata suluhu ya kwako ambayo ni kama kimeo kwenye familia. Unashughulisha kwamba mume wako huyo kabla hajakuoa alikuwa na pesa, anakusifu vile vile, anakwambia wewe ni malkia, suti yake na majina mengine mazuri sana, lakini baada ya kuwa umeingia kwenye familia yake, amegeuka, amebadilika ghafla. Hakuna kicheko tena, hakuna stori tena, hakuna matumizi tena. Yaani anakuona kama wewe mke wake umekuwa ni kama mzigo kwenye nyumba yake, umekuwa mzigo kwenye familia yake. Nataka nikwambie kitu kimoja, hapo ulipo ondoa mashaka, Mwenyezi Mungu yupo. Hata kama ndoa yako itavunjika, naamini ya kwamba sio mwisho wa maisha. Yawezekana siku moja atakukumbuka kwamba mke wangu yuko wapi, tumetoka mbali mimi na wewe, atakukumbuka. Yawezekana siku moja atakutafuta tena kwa machozi, sio kwa machozi tu, wakati mwingine hata kwa magoti haya atapiga magoti akwambie, mke wangu, naomba unisamehe. Kwa nini? Amegundua kwamba wewe ni mmoja kati ya watu ambao ni the best wa mwanamke ambaye ni mvumilivu kwenye maisha. Kuna wakati ambapo mwanaume anaweza kunyima pesa matumizi, sio kwa sababu hana pesa nazo, lakini kwa sababu haoni umuhimu wako, anaamua kukutesa, anaamua kunyanyasa, mpaka na kwamba haioni faida ya ndoa. Jirani yako ambaye hajaolewa anapoangalia maisha yako ya ndoa anaumia sana, anahisi kwamba huenda ndoa zote ndivyo zilivyo. Hatimaye anapelekea binti yule naye pia anakata tamaa ya kuingia kwenye ndoa kwa sababu tu ya mateso ambayo anayoyaona kwenye Mfano wa mtu ambaye anateseka kwenye ndoa, lakini nataka nikwambie mateso yako hayo ni ya muda tu. Time will tell. Shida zako ni za muda tu, mambo yanabadilika. Kuna wakati mwingine ili amani iweze kupatikana kwenye familia ni pale ambapo mwanaume atakapofilisika. Kuna maisha mengine ili ndoa iwe anapofilisika. Katika upande wa pili ni pale ambapo mke anapokuwa hana kazi. Ni maneno machache sana haya, lakini naelewa kwamba ukiyafikiri sana kwa akili yako timamu unaweza ukaelewa kitu hiki kwa sababu ndio maana kila kipindi kilipita ulikuwa na maisha, lakini wewe ukapata pesa akabadilika ghafla. Lakini wakati mwingine ili aweze kutumia lazima mama funge ile kuwepo ndani. Inawezekana ukawa umeweza kupata tatizo kwa mambo kiuchumi, lakini wewe machozi yako kuona mahali ambapo umetoka, unakutazama mahali ambapo jinsi ulivyoanza ni kama ulivyotoka, au ghafla jamii imeharibika, watoto wanalia, hawana msaada, hawana pa kukimbilia. Kuna vitu vinavyogusa kwenye familia, hata kama kuna mtu ameongea mabaya, lakini yale machozi na masikitiko yako yanaweza kuwa chanzo kabisa cha mume wako kuporomoka kiuchumi. Niseme wakati mwingine, ili amani iweze kupatikana kwenye ndoa,